Viongozi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar wametakiwa kuwa mfano katika kuhamasisha ulipaji wa mapato kwa wafanyabiashara ili kuongeza uelewa kwa wananchi katika suala hilo. Ameyasema hayo mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ametoa wito huo katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, katika ufunguzi wa jengo la maduka ya biashara Afisi Kuu ya CCM Kisiwandui Zanzibar. Ameeleza kuwa kukamilika kwa maduka hayo kutatoa fursa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali kuwa na eneo la kisasa la kufanyia biashara zao ambalo litasaidia kuongeza pato kupitia wafanyabiashara hao. Pamoja na mambo mengine, mjumbe huyo wa Kamati Kuu ya CCM Taifa amekataza tabia baadhi ya wafanyabiashara wanaokodishwa maduka na baadaye kukodisha wengine kwa bei ya juu, na kueleza kuwa wafanyabiashara aina hiyo watachukuliwa hatua stahiki ikiwemo kufutiwa mikataba na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Ndugu wafanyabiashara na wana CCM wenzangu, ni jambo la kufurahisha na kujivunia kuona katika miaka ya hivi karibuni chama chetu kimeongeza ubunifu, sio tu katika kupanga na kutekeleza sera na mipango ya maendeleo ya nchi yetu, bali kimekuwa kikibuni na kutekeleza miradi muhimu ili kuwa na kipato cha uhakika kwa ajili ya shughuli za uendeshaji na uimarishaji wa chama chetu. Tunaendelea kushuhudia miradi mbalimbali ya chama hapa Zanzibar na hivyo hivyo kwa upande wa Tanzania bara. Mipango imara ndiyo itakayokiwezesha chama chetu kijiendeshe kwa ufanisi mkubwa na kuondokana na utegemezi wa ruzuku kutoka serikalini na kwa wahisani mbalimbali. Ndugu wana CCM, utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa jengo hili tunalolifungua hapa pamoja na mradi wa ujenzi wa maduka unaoendelea hapa Kisiwandui na Darajani ni kielelezo cha juhudi za chama katika kubuni miradi yenye tija kwa chama chetu na wananchi wa taifa letu kwa ujumla. Sina shaka mapato yatakayopatikana kutokana na miradi hii yatakuwa na mchango mkubwa kwa maendeleo ya chama chetu. Aidha, juhudi hizi zinazochukuliwa na chama za kuimarisha vituo na maeneo ya biashara zina umuhimu mkubwa katika kuimarisha sekta ya biashara, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, pamoja na kukuza sekta ya ajira. Kwa hivyo, kwa upande mwingine, juhudi zetu hizi za kuimarisha maeneo ya biashara na kubuni miradi mbalimbali zinaonesha njia ya kufanya ya kuyafikia malengo yaliyowekwa kwenye ilani ya chama chetu ya mwaka 2020-2025 ya kutengeneza nafasi za ajira 300,000 ifikapo mwaka 2025. Maduka haya tunayoyafungua leo yatatoa fursa za ajira kwa wauzaji, walinzi, vikundi vya usafi pamoja na ajira za rejareja kwa mafundi wa aina mbalimbali na waendesha bodaboda. Juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na chama, serikali na wadau mbalimbali katika sekta binafsi zinanipa matumaini kwamba tutaweza kutengeneza nafasi za ajira tulizoziahidi. Dr. Mwinyi oye! CCM oye! Ndugu wafanyabiashara na wana CCM wenzangu, juhudi za chama chetu za kubuni miradi yenye tija kwa maendeleo ya chama chenyewe na taifa letu lazima ziende sambamba na upangaji na utekelezaji wa mipango imara ya kupambana na wizi, ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha yasiyozingatia sheria. Kwa hivyo, wakati tunayazindua maduka haya, lazima kwamba sisi viongozi wa chama tuna jukumu la kuhakikisha kwamba wale wote waliokodishwa wanalipa kodi ya maduka stahiki ya kila mwezi kwa viwango vilivyopangwa. Tuhakikishe kwamba taratibu za ukodishaji na ukodishwaji na ukusanyaji wa mapato zinafanywa kwa misingi ya haki na uwazi.
Vile vile sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi lazima tuwe mfano wa kuwahimiza wafanyabiashara wengine walipe kodi ya serikali kutokana na bidhaa na huduma wanazotoa. Serikali imekuwa ikianzisha mifumo mbalimbali ya kielektroniki kwa lengo la kuimarisha ukusanyaji na utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Ndugu wana CCM mwenzangu, tuhakikishe kila mfanyabiashara anatakiwa kisheria kuwa na mashine ya kutoa risiti za kielektroniki kwa maana ya EFD. Anaweka mashine hiyo na tunawashajihisha wananchi kutumia mashine hiyo. Ufanisi katika ukusanyaji wa mapato ndio utakaotuwezesha kuyatekeleza yale tuliyoyaahidi kwa wananchi, pamoja na kutoa huduma bora katika sekta ya elimu, afya, maji safi na salama na mengineyo yote. Kwa hivyo tushirikiane na taasisi zetu za ukusanyaji wa mapato katika kushajihisha wafanyabiashara kutoa risiti na wananchi kudai risiti hizo. Ndugu wafanyabiashara na wana CCM wenzangu, kwa upande mwingine tuna jukumu la kuhakikisha kwamba juhudi za serikali katika kupambana na rushwa zinafanikiwa. Tuendeleze mapambano haya kwa kuwafichua wale viongozi wanaoendeleza vitendo vya rushwa katika taasisi za serikali na wanaojaribu kukihujumu chama kwa kutawaliwa na tamaa. Tuna jukumu la kuhakikisha kuwa maduka haya hatuyakodishi kwa wajanja ambao nao wana malengo ya kuwakodisha kwa wananchi wengine kwa bei ya juu zaidi, yaani kwa njia ya kilemba. Tuhakikishe kwamba mara tu hali hii itakapobainika, watu wa aina hiyo wafutiwe mikataba yao na wakodishwe wananchi wenye mahitaji halisi. CCM oye! Ndugu wafanyabiashara na ndugu wana CCM wenzangu, leo tunazindua ukodishwaji wa maduka haya yakiwa yamependeza sana na mazingira yake yapo katika hali ya usafi. Nawahimiza wafanyabiashara wote watakaokodishwa maduka haya wayatunze na wayasimamie shughuli za usafi wa mazingira. Tuone kwamba suala la usafi wa mji ni jukumu letu sote na sio jukumu la manispaa na halmashauri zetu peke yao. Ni jukumu letu kusafisha maduka na maeneo mengine ya biashara pamoja na kuzikusanya taka katika maeneo husika, ili manispaa na kampuni zinazoshughulikia usafi zitekeleze wajibu wao kwa urahisi na kuzisafirisha taka tunakozikusanya kwenda katika maeneo husika. Ndugu wananchi na ndugu wana CCM wenzangu, inalalamikiwa sana kwamba bado kuna kundi kubwa la wafanyabiashara wanaodharau kusafisha maeneo ya biashara mara baada ya kumaliza kazi. Ndio maana katika nyakati za jioni hali ya mji wetu inakuwa haipendezi kabisa. Ni muhimu kuzingatia pia uchafu ni hatari kwa afya zetu. Kila mmoja ana wajibu wa kufanya hivyo. Tunashauri sana tutimize wajibu wetu. Ni vyema sote tukashirikiana na kuhakikisha kwamba changamoto hii tunaifanyia kazi kwa umakini mkubwa. Aidha, tushirikiane katika kuzitunza na kuziimarisha bustani ili kuongeza haiba ya mji wetu. Dr. Mwinyi oye! CCM oye! Ndugu wafanyabiashara na ndugu wana CCM wenzangu, kwa kumalizia hotuba yangu, naomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuwa tarehe 23 Agosti mwaka 2022 Ni siku yetu ya zoezi la sensa, na kuombeni sote tuwe tayari, na siku ikifika tujitokeze kuhesabiwa. Mwisho kabisa, naushukuru tena uongozi wa ofisi kuu ya CCM kwa kunipa fursa ya kushiriki katika hafla hii na kupongezeni sana kwa kuanza zoezi la kufungua mabati. Si muda mrefu kutoka leo tunategemea wananchi watashuhudia mabati yakifunguliwa katika miradi ya sehemu mbalimbali za Unguja na Pemba. Sina shaka hata wale waliokuwa na wasiwasi wataanza kufurahia mambo watakayoanza kuyaona. Mabati oye! Natoa shukurani zangu za dhati kwa msoma Qur'an kwa kutusomea vizuri na kutuwaidhi vizuri. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri na ampe mafanikio mema yeye pamoja na sisi sote. Aidha, natoa shukurani sana kwa wasanii wetu na waandishi wa habari kwa kuendelea kuwa nasi katika shughuli mbalimbali za chama na serikali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka na neema ya nchi yetu, atupe wepesi wa kupanga na kutekeleza mambo mema kwa ajili ya maendeleo ya chama chetu na taifa letu kwa ujumla. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Mama Samia oye! Biashara oye! Baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima kubwa, kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, natamka rasmi kwamba jengo letu hili la maduka ya biashara Mapinduzi Bazaar hapa afisi kuu ya CCM limefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Naye Kaimu Naibu Katibu wa Chama cha CCM Zanzibar Maalim Kombo Hassan Juma, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, ameeleza kuwa ujenzi wa maduka hayo ni kusimamia azma ya Chama cha Mapinduzi kuweza kuongeza vyanzo vya uchumi ndani ya chama hicho na kupunguza utegemezi kwa wadau mbalimbali. Akisoma taarifa ya ujenzi huo, katibu wa Kamati Maalum Uchumi na Fedha ndugu Afadhali Taibu Afadhali ameeleza kuwa maduka afisi kuu ya CCM Zanzibar umejumuisha maduka 47, vyoo na mashine tatu za kutolea pesa ATM, na kueleza kuwa hatua hiyo ni kuunga mkono utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 hadi 2025 ambapo kukamilika kwake kutaweza kutoa ajira.
Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa fupi ya mradi huu wa chama wa Mapinduzi Bazaar. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili ni la Chama cha Mapinduzi ambalo lina hati miliki iliyotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, eneo hili kwa muda mrefu sana lilikuwa wazi na kwa baadhi ya wakati likitumika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kituo cha daladala. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi huu wa mradi wa maduka ya Mapinduzi Bazari yalianza mnamo tarehe 13 mwezi wa 3 2022 uliojengwa na kampuni ya Kidoti Construction Limited na kukamilika tarehe 15 mwezi wa 6 2022. Aidha, fedha za ujenzi huu zilipatikana kutokana na wafanyabiashara kwa kuchangia gharama za ujenzi kupitia akaunti ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kila mfanyabiashara alichangia milioni 3 tu na kupatikana jumla ya shilingi milioni 141 na chama kilichangia milioni 57. Sambamba na hilo, mradi wote uligharimu shilingi milioni 180 na 98 shilingi za Kitanzania. Aidha, mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, unajumuisha maduka jumla ya sehemu zifuatazo: maduka 47, Vigoli vitatu, vyoo vitano, ATM 3. Ndugu mgeni rasmi, makadirio ya mapato ya mradi huu kwa mwaka ni shilingi milioni 213 za Kitanzania tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha, lakini kabla kusema hapa nasema kuna na mengi mheshimiwa ambayo tunatarajia kuyapata ambayo yatachangia pato katika serikali na ajira vile vile tunategemea zinaweza kuwa kwa ajira isiyopungua 100 kwa wale ambao watafanya biashara pale. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, mapinduzi, mapinduzi, Jamhuri ya Muungano, Dr. Hussein oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nani kama Dr. Hussein? Wataweza awapi?
Zulkada Hamisi, Pena TV.